Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa baada ya kuisubiri kwa muda mrefu, siku ya tarehe 27, siku ya mchezo wa kikubwa kabisa, siku ya mchezo wa wakubwa kabisa, siku ya mchezo mkubwa barani Afrika kati ya RS Berkane dhidi ya mnyama Simba. Hatimaye tarehe, siku imewadia, ni kesho Jumapili ya Februari 27. Mnyama Simba tayari ameshawasili Oujda, mji ambao ni karibu na Berkane, Berkane mji ambao ndio mchezo wetu utapigwa. Niseme tu kwamba kikosi kiko katika hali nzuri kweli kweli, wachezaji wote wapo katika hali nzuri, na niseme kwa ujumla ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale za hali ya hewa. Morocco baridi ni kali, ni kali, ni kali kweli kweli, lakini wachezaji wetu wamejitahidi kuzoea hali ya hewa, na hii ni kutokana na uzoefu waliokuwa nao nyota wetu. Tumeshacheza mechi katika nchi mbalimbali, nchi nyingi, na tumekutana na hali ya hewa tofauti tofauti. Kwa hiyo imekuwa rahisi kidogo kwa hapa Morocco wachezaji wetu kuzoea hali ya hewa na hatimaye kuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Mpaka hivi sasa wachezaji wote wapo katika hali nzuri, isipokuwa nyota wetu Jonas Mkude, bado kidogo afya yake haijaimarika tangu mchezo uliopita dhidi ya US Gendarmerie kule Niger, afya yake haikuwa imara na bado ameendelea kutokuwa imara licha ya kuendelea kupatiwa matibabu ya hapa na pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado tutaendelea kuikosa huduma ya Jonas Mkude, lakini nyota wote wa mnyama waliosalia wako tayari kwa ajili ya kesho. Niseme tu kwamba mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mkubwa, lakini Simba hatuna mashaka hata kidogo. Michezo hii migumu ndio aina ya michezo ambayo mnyama Simba anapenda kucheza. Michezo hii mikubwa ndio aina ya michezo ambayo Simba inaenjoy kucheza. Michezo hii ndio Simba inapenda kucheza kwa sababu ya kutoa ujumbe kwa Afrika, kutoa ujumbe kwa dunia, kutoa ujumbe nyumbani Tanzania kwamba sisi ni Simba Sports Club. Mchezo utakuwa ni mgumu, tunafahamu ubora wa RS Berkane, tumewaangalia vizuri kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia juzi Alhamisi tukawaangalia kwenye mechi yao ya ligi kuu ya hapa Morocco wakiwafunga FAR Rabat. Ni mechi ngumu kweli kweli, ni timu ngumu kweli kweli, lakini hatuna mashaka tunakwenda kupambana na tuna imani kabisa kwa ubora wetu, kwa dua zetu, tunaamini kabisa tutakwenda kufanya vizuri. Kikubwa tuwaombe mashabiki wa Simba waliopo nyumbani, jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanaiombea dua timu yao, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya maajabu, tutaendelea kufanya vizuri yale ambayo tuliyafanya Niger, tunakwenda kufanya zaidi ya pale. Ubora tunao, uwezo tunao, nia tunao, na kila kitu tunacho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Msiwe na wasiwasi hata kidogo, watu wa nyumbani. Tuko huku Morocco kwa ajili ya kupigania heshima ya taifa, kupigania mpira wa Tanzania, kuipigania Simba Sports Club, na hilo linawezekana. Kwa Simba Sports Club haijawahi kuliangusha taifa pale ambapo inakabidhiwa majukumu ya kitaifa. Tuna uhakika, tunajiamini, ubora wetu, makocha wetu, tunaamini kabisa tutafanya vizuri. Leo tunafanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho katika uwanja wa manispaa wa Berkane, ambao ndio uwanja ambao tutachezea mchezo na tarajia zetu hapa Oujda, na kesho kama kawaida tutaondoka hapa Oujda kwenda Berkane kwa ajili ya mchezo, kisha tutarejea tena Oujda kwa ajili ya safari ya kurejea nyumbani. Niseme tu kwamba kila kitu kipo katika nafasi yake, tuko vizuri kweli kweli, tuko tayari kupambana. Kesho mechi ni saa 2 usiku kwa saa za hapa Morocco, kwa huko nyumbani itakuwa ni saa 4 usiku. Tunaomba mashabiki wa Simba kama kawaida yetu, siku ya mchezo ni kama siku kuu hivi, ni siku ya kujidai. Kwa hiyo ukiamka zako asubuhi, unafanya shughuli zako za nyumbani, unatulia. Baada ya hapo unatinga jezi yako ya Simba, hasa ya Visit Tanzania, ukisubiri muda wa mchezo. Mechi inachezwa Morocco, lakini jukumu letu kwa hapo nyumbani kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inakuwa nyekundu na nyeupe kwa siku ya kesho.
Kila mmoja kuvaa jezi, yaani hata mgeni ajiulize hii mechi inachezwa hapa Tanzania ama inachezwa Morocco. Ni kwa sababu tunauteka mji kesho. Linawezekana hilo. Ni mechi kubwa, ni mechi ya wakubwa, ni siku ya wakubwa. Niwaambie tu kwamba mashabiki wa Simba tuko tayari kuwapigania, tuko tayari kuhakikisha kwamba Simba Sports tunafanya vizuri. Malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha kwamba kwenye mechi hizi mbili hatupotezi hata mchezo mmoja. Tayari tumeshaanza Niger, tumefanya balaa kubwa sana pale Niger, tumeacha historia kubwa pale Niger. Kila mmoja anajiuliza imekuwaje, lakini ndio imetoka hiyo. Tumekuja Morocco, tumekuja Berkane, tumekuja huku pia kufanya balaa zito dhidi ya RS Berkane. Hapa Morocco kuna aibu kubwa imeachwa ya Tanzania. Kuna mtu alifungwa goli nyingi hapa kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunafahamika vibaya hapa Morocco, tunazungumzika vibaya hapa Morocco, tunaonekana kama vibonde fulani hapa Morocco. Tumekuja mnyama Simba kuja kufuta hiyo historia. Tumekuja mnyama Simba kuja kuondoa hiyo dhana kwa Morocco kwamba sisi sio wanyonge. Niseme tu kwamba tunakwenda kuipigania Tanzania na hilo ni jukumu letu, tumekabidhiwa na mamlaka ya kinchi kuja kufanya mambo makubwa huku. Hatuna mashaka hata kidogo, nyota wetu wako tayari na tuko tayari kupambana, na insha Allah kwa amri yake Mwenyezi Mungu, kwa dua zetu, kwa ubora wetu, tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri. Aibu iliyodumu hapa Morocco kwa miaka mingi ambayo iliachwa na wenzetu tunakwenda kuifuta kesho, na hilo halina ubishi. Mnyama Simba anaweza kufanya chochote katika uwanja wowote. Niseme tu kwamba tuko tayari, msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja, kikosi kiko vizuri kweli kweli, na tunaamini tunakwenda kufanya vizuri. E bwana, Simba ni raha bwana, na inapokuja kwenye mashindano kama haya ndipo ambapo unaiona Simba tofauti kabisa. Ukubwa wa Simba unaonekana hapa, ubora wa Simba unaonekana hapa. Huku walipo wapinzani wetu wote wanapata mchecheto, wanajiuliza huyo Simba ni mtu wa aina gani? Niseme tu kwamba Simba ni mtu hatari ambaye ana jukumu zito la kuhakikisha kwamba Afrika hii inamtambua, Afrika nzima inamwogopa. Niseme tu kwamba tuko tayari.
Dua inatoka moyoni, sio mpaka kutenda.
Haya bwana.
Manager pisha, mchezaji anapita.
Nini?
Mmewaacha viungo sasa.
Tumeacha viungo.
Kupita ndio mmeacha waumizana.
Nipe maji, nipe maji. Rabi, nini bana? Mimi naenda.